Jamaa yangu mmoja jana naye alikuwa ananisimulia, anasema kuna mwanamke anamlazimisha kwamba ampatie tu mtoto alafu atalea mwenyewe mwanamke. Huyu naye anakosea.
Hiyo tena hairuhusiwi kabisa. Hayo makubaliano ni haramu kisheria.
Eh?
Ni makubaliano ambayo toka mwanzo wake hayaruhusiwi, ni null and void, kwa sababu ni sawa kama vile mtu unakuja unalalamika kwamba umeibiwa bangi.
Unakuja polisi kulalamika.
Kwa hiyo biashara pia bangi yenyewe ni haramu toka mwanzo. Yaani toka mwanzo ulivyoanza hiyo biashara ni haramu. Kwa hiyo ukija baadaye ukasema eti nimeibiwa bangi, tunaanza kuna. Kwa hiyo ukija hapa mwanaume, na wapo wanaume ambao wanaweza kusema eti mimi niliombwa mbegu, kwa hiyo situnzi mtoto kwa sababu alisema tu nimpe mbegu, masuala ya kutunza ni ya kwake mwenyewe. Hayo makubaliano ni haramu kisheria, hayaruhusiwi, kwa sababu sisi tunachojua wewe umeleta kiumbe duniani, umeleta mtoto duniani, mtoto anatakiwa atunzwe. Masuala ya kusema uliombwa mbegu, hakuna kitu kama hicho.
Kwa mwanamke akiniambia bwana wewe sikiliza, mimi nipe tu ujauzito, kulea nitalea mwenyewe.
Mtego huo ni mtego, lazima utalea.
Eh?
Na akija hapa sisi tutakuchukulia hatua kama umefanya makosa mengine. Hakuna makubaliano hivyo, kwa sababu makubaliano yenu hayaruhusiwi kisheria.
Ala.
Hamna makubaliano ya hivyo kwamba mimi nizae tu alafu utalea wewe, hakuna. Sisi tunachojua mtoto yule anatakiwa kulelewa na baba, anatakiwa kulelewa na mama.
Ni hatari.
Wewe ili mradi umeenda umefanya hicho kitendo, ujue kuna matokeo yake ambayo anatakiwa wewe ulee mtoto.
Kwa hiyo tusiingie kwenye mtego.
Masuala ya kusema eti umeombwa mbegu mbegu mbegu, kwani mahindi hayo? Mahindi ndio unaweza ukaombwa hata mtu, lakini kwa mtoto hatuna makubaliano ya hivyo.
Au vipi? Lazima ulee.
Lazima ulee.
Umeweka ujauzito pale, mtoto akazaliwa, lea.
Lea.
Na inabidi ulee kuanzia ujauzito.
Masuala ya makubaliano, na unalea kuanzia ujauzito, na ukishakubali tu kwamba umeshiriki naye kitendo, sisi haijalishi wewe mwanamke ameshashiriki na watu wangapi, ili mradi tu umekubaliana, ujue kabisa kwamba swala la kushiriki ile tendo linaleta mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho utalea ile mimba mpaka mtoto atakapozaliwa, ndo tuone sasa kwamba je, mtoto ni wa kwako ama si wa kwako. Kwa kuna ubishani wa hivyo, zipo njia ambazo za kubaini kwamba nani ni baba wa mtoto, lakini swala la wewe unavyoenda kwenye kutafuta mtoto ujue kabisa unatakiwa ulee.
Ndio.
Na hichi kitu wanaume tumewaambia sasa hivi muende hadi kwenye uzazi wa mpango na nyinyi, kwa sababu ili mkabiliane. Kama ukiona mimi tayari watoto niliokuwa nao wanatosha,
Weka, funga mambo.
funga na wewe. Lakini swala la uzazi wa mpango na wanaume limekuwa kwao ni tatizo, hataki kulisikia.
Elizabeth, mimi nakushukuru sana.
Ila ujue kabisa ukizaa lea.
Lea. Hakuna mambo ya nimepanda mbegu.
Sijui nimepanda mbegu za mahindi za maharage, sisi hatujui.
Shukran sana Elizabeth. Au vipi? Jamani, hapa ni Iringa na leo nilikuja kuleta salamu na kusalimu ndugu zangu jeshi la polisi, kujua maendeleo yao na vipi hapa Iringa hali ya ulinzi na usalama.
Karibu sana.
Vinginevyo mimi ni Lambert.
Hadi wageni.